Ya pili ya chanjo ya korona itarejelewa hapo kesho mwendo wa saa 1 asubuhi. Hii ni baada ya taifa kupokea jumla ya chanjo 360,000 kutoka nchini Denmark.
Baada ya kusitishwa rasmi wiki jana na maeneo mengi ya utoaji chanjo kuwa mahame, matumaini sasa yamejitokeza kurejelewa kwa shughuli za utoaji wa dozi ya pili ya chanjo ya korona ukikisiwa kuanza rasmi mwendo wa saa 1 siku ya Jumatano. Hii ni baada ya taifa kupokea jumla ya chanjo 360,000 usiku wa Jumatatu wiki hii kutoka nchini Denmark.
We started off with about 1.2 million doses, and so far we have already used up all the vaccines. We only have 5,000 vaccines remaining, and we are very sure that those are going to be used in the next coming days. So had we not received this donation today, we would basically be having no vaccines in the next few coming weeks.
Katibu Mkuu katika Wizara ya Afya Susan Mochache akiwaomba msamaha Wakenya wote waliokosa kupata dozi yao ya pili licha ya kupokea ujumbe kutoka kwa Wizara ya Afya. Mochache akisema kuwa ukosefu huo umeshuhudiwa kote duniani. Nchi inatarajiwa kupokea jumla ya chanjo milioni 10 zaidi aina ya Johnson and Johnson kutoka Jumuiya ya Afrika. Zainab Mohamed, TV47.